Bwana, mambo ni lele lele, mambo yako hivi. Nyie ambao bado mnaendelea kulijadili penzi la Lulu Diva na D Voice, mnahisi kwamba ni kiki. Bwana, hawa watu wanapendana kweli. Na hilo limejidhihirisha. Lulu Diva alikuwa akifanya uzinduzi wa duka lake hapo jana. Sasa kwenye uzinduzi huo watu wakasubiri wamuone kweli D Voice atakuja kwenye huo uzinduzi, kwenye hiyo shughuli, ndo waamini kweli hawa watu wana mahusiano. Bwana, D Voice akatokea. Alikuwepo kwenye shughuli ya Lulu Diva, mambo yakawa ni mengi bwana, watu wakaoneshana mahaba moto moto kiasi kwamba watu wakaamini kwamba he, kumbe hii haikuwa kiki, hii kweli ilikuwa ni mambo moto moto. Kwa hivyo penzi la Lulu Diva na D Voice liko on speed, yani unaambiwa kama ni uzito basi tani 150. Hawa watu wanapendana kweli na penzi lao liko moto. Na kwenye uzinduzi bwana mkubwa alikuja na wakawathibitishia watu kweli wanapendana kwa dhati na kiukweli kweli, baada ya kulishana keki kindege ndege. Unajua kulishana keki kindege ndege wewe, yani mdomo kwa mdomo. Kwa hivyo na D Voice alizungumza mengi na kusema kweli na kubainisha ama kuthibitisha ni kweli Lulu Diva ni mjamzito, japo siku mbili tatu watu walizoom na watu walivyomuona Lulu Diva alionekana amevalia nguo fulani hivi, sasa tumbo halikuonekana, watu wakazungumza. Hapa nazungumzia siku mbili nyuma, wakasema huyu kweli ni mama kijacho. Sasa D Voice kabainisha tena kwa mara nyingine na kusema bwana, kweli Lulu Diva ni mjamzito kweli, ana mimba yake na wategemee ndoa pia, huenda ikaja ndoa majaliwa inshallah. Lakini pia kitu kingine ambacho D Voice aliweza kukifanya bwana, aliamua kumnunulia Lulu Diva gauni ya shilingi milioni 1 pale pale dukani kwake, yani kuwakata ngebe wale wa Mbeya ambao wanaamini labda D Voice hawezi kumhudumia Lulu Diva ama namna gani vipi, kwamba yuko pale kwa ajili ya hiki kwa ajili ya kile. D Voice kathibitisha kwamba yeye na Lulu Diva ni wapenzi, wanapendana kweli, ni mama kijacho na wanatarajia mtoto hivi suni, na ndoa pia inaweza kuwa ni majaliwa. Sasa kwa upande mwingine Lulu Diva kitu ambacho hapendi ukizungumzia ni kuhusiana na umri wake ama kuambiwa amemzidi fulani. Ukiangalia kwa Lulu Diva na D Voice, D Voice ni mdogo kwa Lulu Diva, lakini Lulu Diva ni mtu ambaye hajataka kabisa kukubali kwamba eti umri iwe sababu kwamba yeye hawezi kudate na D Voice, na akaambia watu hebu wajiulize, kwani huo kumzidi mtu umri ni miaka mingapi? Kwa hivyo yeye hizo sio shida zake, sawa. Na vitu vingine vingi viliweza kuzungumzwa na kufanyika na waliongea mambo mengi ikiwemo kubwa zaidi D Voice pia bwana. D Voice ana mambo kweli kweli. D Voice mtu. Sasa kitu ambacho kingine pia ambacho D Voice aliweza kuzungumza na kuweka wazi, na alisema kwamba hakuna mwanaume, ama akisema kwamba ana umri mkubwa hakuna mwanaume mdogo. Mwanaume always ni mkubwa kwa mwanamke wake. Na ndicho ambacho D Voice aliweza kukizungumza baada ya watu kuzungumza na kusema kwamba D Voice kwa nini ameamua kuwa na Lulu Diva wakati Lulu Diva ni mkubwa kwake. Kwa hivyo kitu ambacho sasa hivi watu wengi maarufu kwao imekuwa ni kawaida kudeti na wanaume ambao wanawazidi umri. Lulu Diva hawezi kuwa mwanamke wa kwanza kwa watu maarufu kudeti na D Voice ambaye kamzidi umri. Kuna Kajala Masanja na Harmonize wanazidiana umri. Kuna Jackie Wolper na mumewe Rich Mitindo wanazidiana umri. Unajua nao vizuri. Kuna Aunty Ezekiel na mumewe Kuso wanazidiana umri, anamzidi umri. Lakini pia kuna Wema Sepetu na Whozu kamzidi umri miaka mingi tu. Kwa hivyo hii imekuwa ni kitu ya kawaida sana kwa watu maarufu kudeti na wanaume hawa ambao wanawazidi umri. Wao wenyewe kauli yao ambao wanasema muhimu tu mnapendana na muhimu kwamba hauna cheti chake cha kuzaliwa, basi kitu kingine, mambo mengine yanakuwa ni mambo ya ziada. Kwa hivyo hii kitu ya kusema kwamba Lulu Diva sijui kamzidi D Voice umri, kwa hiyo haiwezi kuwa sawa, hii pia inaweza ikawa sio sawa kwa yeye ambaye unazungumza hivyo, kwa sababu pia sio Lulu Diva peke yake tu ambaye kadeti na D Voice na mwanaume ambaye kamzidi umri, kwa sababu kuna mastaa wengine wengi tu ambao wamedeti na wanaume ambao wanawazidi umri na wameoana, wanapendana vizuri watoto wao, kama Aunty Ezekiel mpaka sasa hivi yeye na Kusa watoto wao watatu safi kabisa. Wawili Zara na Nono, na kuna mmoja ambaye ni nani? Ni mtoto wa Kuki ambaye mtoto wa Mose Iyobo. Lakini pia ukija kwa Rich Mitindo na Jackie Wolper, wana watoto wawili na ndoa yao safi kabisa.
Ukija kwa Harmonize na Kajala tunatarajia mtoto, japo ilisemekana hivyo, lakini hatuna uhakika kama ni kweli. Sasa watu tena wakaunganisha doti na kusema hivi Lulu Diva ndo huyu huyu ambaye alidate na Lavalava na ilikuwa mahaba motomoto, ikawaje tena wakaachana? Watu maarufu wana vitu vingi sana mtazamaji, na watu maarufu wana mambo mengi, ukiamua kuyazungumza yote hayo yatakushinda. Lakini pia kitu kingine ambacho Lulu Diva alifanya mahojiano na kitu ambacho nadhani hapendi kukizungumzia kuhusiana na bifu lake na Wema Sepetu. Aliulizwa kitu hiki kwa sababu ni kweli, kama kweli hawa watu wako sawa kati ya Lulu Diva na Wema Sepetu, tungemwona Wema Sepetu ameenda pale jana kwenye shughuli ya Lulu Diva. Lakini ndio kwanza tuliona watu kama Nandy, tuliona kama Fahyvanny, kina Irene Paul, kina Kajala Masanja, kina Faima, kina Paula, kina Lamata, watu kama hao, kina Mheshimiwa Jokate Mwegelo, kina Ali mtangazaji wa Wasafi. Hao ndio watu ambao tunaona wakihudhuria kwenye ile sherehe ya uzinduzi wa duka la Lulu Diva. Lakini watu walitegemea wangemwona Wema Sepetu kama kweli hawa watu hawana tatizo, lakini kikubwa ni kwamba Wema Sepetu hajatokea kwenye shughuli ya Lulu Diva. Sawa, na kitu ambacho kimefanya watu hata waandishi wa habari pia waendelee kuamini kwamba huenda kweli hawa watu wakawa na beef. Ndio maana Lulu Diva akaulizwa vile, na Lulu Diva alivyoulizwa vile katoka mbio mita 100, hakutaka kuzungumzia ishu yake na Wema Sepetu kabisa, na kusema kwamba anazungumzia masuala ya biashara na sio masuala binafsi. Kwa hiyo inavyoonekana hawa watu ule BFF wao namna gani vipi kama hauko sawa. Na tumekuwa tumemwona Lulu Diva mara nyingi sana sasa hivi kawa karibu na Nandy, labda ndio BFF mpya, si hatuwezi kujua. Labda Nandy ndo kachukua nafasi ya Wema Sepetu, hatuwezi jua. Lakini issue ya Lulu Diva na Wema Sepetu, Lulu Diva ni mtu ambaye hapendi kuizungumza, iko hivyo. Kwa hivyo inavyoonekana hawa watu huenda bado kuna jambo liko kati yao, ndio maana hawajawa karibu tena kwa mara nyingine. Na mara ya mwisho kuonekana karibu ni kwenye kibao kata cha Nandy, ndio walionekana wako pamoja, lakini sasa hivi hawajaonekana karibu. Si kwenye birthday party ya mtoto wa Paula ambayo ilifanyika hivi juzi, Lulu Diva alikuwepo na alionekana yuko, hakuwa na Wema Sepetu. Sio kwenye issue hii ya uzinduzi wa ili duka lake jipya alozindua jana, pia hiyo nayo Wema Sepetu hajaonekana. Kwa hivyo watu mashabiki ama watu wengine waendelea kuamini kwamba labda hawa watu wakawa bado kuna sitofahamu kati yao au la, wako sawa, lakini kila mtu yuko busy na maisha yake. Lakini watu ambao hatujazoea kuwaona hivi, tumezoea kuwaona wakiongozana kama kumbikumbi, yani nenda niende, au kama siafu. Kwa hivyo hii nayo pia inaweka mkanganyiko. Lulu Diva, zungumza tu, uweke wazi shida ni gani wewe na madam. Madam Wema Sepetu pia na wewe zungumza, uweke wazi shida ni ipi kati yako na Lulu Diva, mbona mambo ndivyo sivyo? Kwa hivyo mtazamaji, story ndio iko hivyo. Story hiyo mahaba motomoto kuhusiana na Lulu Diva na D Voice. D Voice ikathibitisha na kubainisha kwamba ni kweli Lulu Diva ni mjamzito, wategemee mtoto, lakini pia watu tutarajie ndoa. Hey! Mimi nitafurahi sana nikiona Lulu Diva kaolewa jamani, natamani sana hicho kitu kitokee. Lakini issue ya Lulu Diva na Wema Sepetu imekaaje vipi? Story ndio iko hivyo. Na issue ya ukaribu wa Nandy na Lulu Diva unazidi kuonekana pia, huenda ndio BFF mpya, nayo pia story iko hivyo. Komenti yako ni ipi kuhusiana na vitu ambavyo nimezungumza hapa? Usisahau pia kusubscribe 69 Media Pro, kubonyeza alama ya kengele na kubaki kuwa mwanafamilia wetu pendwa na mwanafamilia bora kabisa. Mimi hapa ni Sam Baby, na kukumbusha pia kutufollow kule Instagram 69 Media TZ, bila kusahau Facebook pamoja TikTok ni 69 Media TZ. Unyama unakuwa umekaa mahala pake. Sawa, kwa niaba ya kameramani wangu Director Allen behind the camera, mimi hapa na kuwa kwa design hii hapo. Ciao, till next time, bye bye. Mwah.